Hiyo particular promise ambayo tulimake kwa nyinyi wazazi. Leo tumekuja hapa kupatia wanafunzi 3,000 ambao wako form 1 katika mashule zetu hapa. Kwa hawa principals wetu, kwa sasa, kwa siku ya leo tumewaletea milioni 15 ambayo inaenda kusupport our form 1 students. And that's why pia tunataka kuambia Waziri Machogu na hata rais wetu wa nchi ya Kenya, tumekuwa tukisema hii mambo ya 100% transition, and I think as Webuye East we are here to say that it is possible to ensure every child can go to school, every child can transit from primary to secondary school. Sababu sisi saa hii ukichukua hawa 3,000 ambao wako kwa our day schools na wale karibu 500 ama 1,000 ambao pia wameenda kwa other schools outside Webuye East, that percentage inakuja around 76 to 78% out of 100%. So hawa ambao tumeshika hao mkono tutaenda nao mpaka ile form 4 wamalizie. Hii 20% ambayo haionekani, ambayo imepotea, we must put every effort and strategy kuona ya kwamba hawa watoto tunawapata na tunaweka shule, sababu kwa muda mrefu kukosa kwenda shule imekuwa sababu mtoto hana pesa. But we are here saying tuko na pesa ya kutosha kupeleka hao watoto in our schools. So mimi tu ni kuomba ya kwamba tuungane pamoja na to make sure kwamba hawa watoto wote wanaenda shule.
Kuchukua hatua hii ya ku make sure that wanafunzi wetu wote ambao walifanya mtihani mwaka jana wana join form 1. Pesa zimetolewa, tumesema kwamba wanafunzi wote ambao wanaingia day school zetu wanalipiwa school fees ya first term. Lakini jambo la kushangaza, utapata bado kuna wanafunzi wanamangamanga huko nje, hawajajoin form 1 na wanalipiwa pesa, na wazazi wao pia wanamangamanga huko nje, kwa sababu wakati mtoto wako anamangamanga, wewe uko wapi? Where are you? And that is why na mko na Madam OCPD, tunataka kusanya hawa wazazi wote ambao hawaleti watoto kwa shule. What are you doing with your children at home? Ni kitu gani mnafanya na watoto nyumbani? Tutakamata wawili watatu na tuweke kwa media iserve kama funzo. And I'm very serious on that. Unajua watu wote ambao wameongea hapa wametufurahisha. I want to be on the opposite side. I want to tell you the truth. That tusipopeleka watoto wetu waingie shule, we are causing a problem.
We have been working with the scholarships, and I appreciate our people forever. I appreciate these principals. We had some challenges last year. Even as we sit here, we know that we are supposed to pay. Arrangements are on the way. We are working towards that. Continue keeping our students. We'll manage. Dear principals, we'll not let you down. I see a number of principals who have our students. We have not paid, but the money will come. You know how the government planning works. But I can assure you it's not going to take long. Kwa upande wa basari, mheshimiwa amefanya yale ambayo amefanya. Ninatarajia kwamba sisi upande wetu, na mara nyingi huwa ananipigia anauliza ninyi mna mpango gani? Pia sisi tukifanya pamoja na waheshimiwa wa ama MCS tutajaribu kuhakikisha kwamba tunaanzia pale ambapo mheshimiwa, kama hapa Webuye East, pale ambapo mheshimiwa ameachia, sisi tutaanzia pale tukifaana.
That program of ensuring 100% transition in all our secondary schools. I know when he came up with that idea, definitely there are those who doubted him, there are those who felt that this may not be a reality. We thank God today And we congratulate you, Mheshimiwa, for this program. All our schools in the sub-county have witnessed sharp increase in enrollment. I want to give an example of Moji. Last year, 2023, we had 744 learners from 1 to 4. Today, we are having 850 learners. You can see that tremendous improvement, almost 100 students more. And as I left this morning, I saw quite a number coming in. And therefore, you can be sure, colleagues, that our schools are going to be full with the learners.